Halo, hamjambo watazamaji wapendwa, karibuni kwenye mji mkuu wa Dar-es-Salaam hapa nchini Tanzania. Karibu.
Asante dadangu, asante dadangu.
Ni wifi sio dada.
Oh, asante wifi, asante wifi. Hamjambo watazamaji, tuko pale mjini Dar-es-Salaam Tanzania. Tunawasalimia, tunawauliza mjambo ama mupo?
Mpo ama mpo? Mashoga yetu leo tumeamua kutembelea huku Tanzania, huku kwa Shuruu. Nakwambia maisha huku ni tamu.
Nakwambia maisha ni London pale we. Nakwambia pale hapa Dar-es-Salaam. Yaani tumekuja kumtafuta baba yetu.
Tumefika kumtafuta baba yetu na ndugu yetu Mwazenga.
Hey.
Na
Mwanasenga, anaitwa Mwanasenga.
tumepata Kiswahili ni ngumu, itabidi msamehe wa Tanzania. Huko Kenya tumezoea kuongea Kizungu, naye huku Kizungu hapatikani huku, hata tumetafuta Kizungu mpaka chini ya kitanda huku hapatikani Kizungu mwenyewe.
Na mimi mtanisamea madada zangu na mandugu zangu kusafiri kwenda Uganda bila kuwajulisha, lakini kwa bahati nzuri nimeweza kurudi.
Habari ya Uganda.
Yani nimerudi, si kwenda ati kwa sababu ya uoga ya kuogopa ule mshenzi. Mimi hapana kuogopa yule mshenzi.
Shoga yangu nakutambua, nakutambua.
Hai. Ai, manake hiyo mshenzi mimi naweza mupiga mabonde, naweza kumunyo, naweza mwekelea mabale.
Unaweza mnyanyua, unaweza mdondoa.
Yaani huyu shoga huyo Katome, mimi naweza muweka mabale.
Na nimeona kibao imeandikwa Katome pale, nafikiri ndio kwao
Ya, hapo ndio kwao.
hapa Tanzania.
Yaani hapo ni kwa yule mganga ukujanga.
Inawezekana huyu mtu
Yaani mimi Katome ningempata hapo, mwanangu ungejionea. Huyu ningepita naye tu chini chini pa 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 pa.
Ayubu, tumefika, tunakuomba utokelezee utuweze kutuona pamoja na mke wako Rusi.
Hey. Yaani sisi tumesikia baba yetu amekuja Tanzania, sasa tukajiuliza, yaani baba anatuacha peke yetu jameni, hata
Alikuwa anataka tupigwe tutekwe nyara nini?
tukaona na sisi tumfuate pale Dar-es-Salaam. Baba yetu Watch Dogo upo, tafadhali wanao hapa Mama Gift na Kamacha tunakungoja hapa.
Mtokelezee, tuko hapa kwa hii kona ya green hii hapa karibu, naingilia na hii njia kwenda Kigoma, tuko hapa tunawangojea hapa.
Tuko hapo
Mashoga yetu msijifiche sana.
tunawasubiri sana sana. Ayubu Mwanyasenga, ona za tuwete yako chai. Yaani tangu asubuhi mdada yetu hatujakunywa chai wala hatujapatako.
Twaogopa watu wa Tanzania tuongelesha Kiswahili kingine hatuelewi.
Wanatuambia ko shikamo. Shikamo, mimi nikapeleka mkono nichukue, kumbe ni salamu.
Ukapata hakuna mo.
Yaani dadangu wewe umeona?
Alafu watu wa Tanzania wakarimu.
Mtu anakuja anakuambia shikamo. Mimi ni mimi nami sasa na ile ushamba yangu. Mimi napokea hiyo shikamo, kumbe hakuna. Kumbe ni salamu. Madada zetu Tanzania na mandugu zetu mwatumaliza. Huku
Watumaliza dada zetu, nyi wazuri, nyi wazuri kweli, nyi wakarimu.
lakini tunawapenda sana.
Tumewapenda, tumewapenda.
Yaani baba yetu alikuwa anadhania hatutafika pale.
Tuko hapa nyuma yako Watch Dog.
Tumeshafika. Tuko hapa kidogo.
Tuko hapa nyuma yako.
Unapochunga hizo maumba,
Tunakaribia step by step, we are coming there. Hey.
unapochunguza pia sisi tuangalie. Utuangalie hata kama hiyo sponsor hakutaka kutulipia ndege, lakini hata sisi tumejaribu tukapanda basi tukafika mapema ilo saa 11 asubuhi tumekuwa ndani ya Dar-es-Salaam.
Tushafika kwenye Tanzania, Ukenya yetu tumeiacha kwenye boda, sasa tumeingia mji hapa. Suluhu, usikuwe na wasiwasi, sisi Kamacha Mama Gift sisi ni wanawake shupavu, tuna heshima zetu.
Nawaambia.
Usisikie maneno ya wanao komenti hapo kwa hizo zetu. Manake Shuruu, niliona umeweza komenti pale ukatuambia karibu mji mkuu wa Dar-es-Salaam.
Na hizo dera za Tanzania ni tamu do.
Hey. Wacha tu.
Hizo dera ni tamu. Yaani hizo dera.
Huku ni kuzuri.
Nakwambia tuendeko pale baharini tukaogelee. Bado kuna baridi.
Baharini tukaogelee.
Twende tukaoge.
Mimi naogopa majini.
Hii majini ya Dar-es-Salaam si mbaya kama ya kule Mombasani.
Hamna nini, hamna. Hamna hiyo mambo ya majini humu Tanzania.
Hii majini ya Dar-es-Salaam ni mazuri, ni makarimu, yanakuuliza nikuchukue au dada hautaki kwa saizi.
Majini.
Majini yazungumza na binadamu hapa Tanzania.
Ah, kama chayo anchezea akili wewe.
Hapana, yanakuuliza vizuri, dada, uko tayari nikupeleke mbinguni?
Ai.
Unaambia subiri.
Eh? Majini ya kuuliza nikuchukue au la?
Eh, wewe mwenyewe unajisemea.
Kuna ukiambia la inakuacha.
Inakuacha na inakuchukua.
Ikiwaambia nichukue inakuchukua. Sasa nani atakubali kuchukuliwa na jini basi?
Unaweza kubali wewe, lakini mimi naweza yambie ngoje kidogo.
Mimi hata mahali tulipata sheheni mahali pa kulala hapo niliona hapana hapafai. Maanake mimi nilikuwa nasikia hiyo paka sikilia, naona tu ni kama majini. Unajua sisi tunaamini mahali pote panaongelewa hii Kiswahili sanifu sanifu, mfuti mfuti, kuna majini.
Hey. Na huku Tanzania kuna mambo umepaona, so umeona ile paka tumepata pale mbele, tukaiuliza njia ya kwenda pale ni wapi? Hiyo paka katujibu, uliza hapo kwa jirani. Hey, nakwambia Tanzania ina mambo.
Mimi nimeshangaa kuona katoto katoshana hivi katoka miaka 2 kanaenda malishoni kulisha ng'ombe.
Hey, yani hey, nakwambia huku kuna maneno.
Ya maajabu. Hatukuwa tumeakisha kamera, lakini nafikiri tutaakisha kamera sasa tukifika hapo. Ilikuwa na moto.
Yaani mandugu zangu, madada zangu, naomba munielewe, munielewe tena kwenye mpigo. Yaani mimi kwenda kule Uganda si ati kana kwamba nimemuogopa je na timu yake.
Sasa alikuwa biashara zake.
Nilikuwa biashara zangu mimi bata nimefika tu pale River Nile peke yake. Kumbukeni mimi kuna mambo tunazidi kuwachunguzia pale Uganda karibu na kwa boda.
Na lazima tuende kwa kina kwa kina tukaweze kuwatoa ukweli wa mambo, ili wakati mnafikia hata kurudishiwa pesa yenu, tunapowarudishia hata sisi wenye tuko nazo, muweze kujua kila kitu ni ukweli, na mengine mengi hamkuwa mnajua, lazima tuyachembue, tuyachembue.
Yeah. Juu kuna mambo yamejificha pale karibu na kwa boda hapo pande za Uganda. Kuna mtu aliclaim kukuwa mzazi wa pale, mtoto wa pale ile boma.
Umeongea na hiyo boma.
Ah, sasa nimekuwa pale, we nyamaza, sitaki wauchunguzie hapo.
Acha, okay, sasa.
Sasa kwa hivyo si kwenda kule ati kwa sababu ya kumwogopa mtu yoyote. Mimi siwezi nikamwogopa Mungu pia nikamwogopa binadamu.
Kweli haifai.
Hai. Itabidi niogope kitu moja, na kama ni kuogopa binadamu itabidi niweke Mungu kando. Lakini kwa sababu
Usiogope binadamu, ogope Mwenyezi Mungu, maanake Mwenyezi Mungu ndiye alikuumba, ndiye amekulinda na akakupea uhai wa bure, akakutoa kwenye Uganda, akakuchunga mpaka hapa Kenya. Sasa hivi tumefika mpaka mji mkuu wa Dar es Salaam nchini Tanzania, na Mungu yu pamoja nasi.
wa Dar es Salaam.
Mbona muogope binadamu, kiumbe mwenzio?
Ndio maana nataka kuambia ukweli, mimi hapana ogopa binadamu. Kwa hivyo je na jeshi yake na wakaribisha sasa hivi tuko hapa Dar es Salaam, kujeni mtupigane mavita.
Nilimuona Boniface alikuwa na husuni sana wakati ule aliniuliza, mwenzako kaenda kwa Uganda, kaanzia hapa. Nikamwambia ameenda atarudi. Hapo hakunishika vizuri wakati nimwambia ataenda umerudi. Lakini Boniface tunashukuru sana shoga yetu, umeweza kuwa na husuni kwa ajili ya Kamacha kwenda makwao Uganda, lakini ange haezi enda pale. Nataka kuambia Kamacha ashakuwa Mkenya, manake ashaolewa hapa, akaolewa, kuna marriage certificate ya mume wake, hawana divorce, lakini wako na kila kitu ya kumaanisha Kamacha ameolewa hapa. Kwa hivyo hana uoga wowote, yeye ni mwana Kenya na ni Mkenya kamili, ako na wana wetu watatu na wana wetu ni wa Kenya. Sasa tusianze kulia hapa tukisema ati Kamacha atoroke, atoroke aende wapi?
Kwa hivyo
Akitoroka aende, mimi naenda wapi?
na hata wacha hivyo, kama ni muti nishaweka mzizi, yaani nishaweka mizizi zangu, kwa hivyo kung'oa itakuwa ngumu.
Ushachimbia mizizi. Yeah. Yes.
Na hii muti hii ya Kamacha nakwambia ni ile yenye kuna mzizi yenye imesambaa.
Na kitu moja nimekuja gundua, wale actors wengi walikuwa pale kwa Jay walikuwa wenye wakarimu na wenye moyo safi. That why wakatumika vibaya, wakatumika vibaya juu wao walikuwa na roho safi wa kutaka kuinua pia huyu Jay na pia kujiinua. Na wakati Watchdog alitokea na kuanza kusema hii maneno, na kila mtu akajitokeza, mpaka kuna wengine wengi watajitokeza na kuomba msamaha.
Kabisa. Nakuelewa dadangu, nephew wangu, nakuelewa nephew wangu.
Sio nephew na wewe, wifi.
Oh, nephew. Oh, wifi.
Yes, huku ni wifi ama shoga wangu.
Wifi ninakuelewa, ninakuelewa dada.
Yes.
Haya mandugu watazamaji, Mombasa tumo, tukapa Dar es Salaam mupo.
Hatuko Mombasani.
Na kwa
Unajua wengine wapo watasema walikuwa Mombasa. Ulituona hiyo Mombasa? Sisi tuko Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanzania.
hey. Na yaani mwenye kulipia baba yetu alidhania hatutafika hapa.
Fans tumefika, inaonekana mafani wetu ni wachona, yao Watch Dog ni wakarimu.
Sisi tumefika, tumo ndani.
Lakini kuna fani moja alitunulia lunch jana, tumeshukuru sana, tunakupenda.
Tumo ndani. Tumekula pale ugali, tukakula matawi ya miogo kama mboga.
Matawi ya miogo, tukakula mindalasini, miandalasini.
Ai, dadangu.
Ilikuwa imewekwa hiyo inaitwa aje, iliki.
Dadangu, hizo ulifanya kuzikula ama kuzikunywa kwenye chai?
Mimi sijui, nisikia tu mwandalasini, ilisiti, ilisi. Aye, mimi sikishikanishi na hii mambo mimi. Si tushazoea pale Kenya unaweka tu dania, pilipili hoho, royco mchuzi. Lakini huku Tanzania kuna mambo, watu wa Tanzania wanajipenda kweli. Ndio maana ngozi zao zikakuwa zimenyoka, zimenyoka ngozi.
Hamuoni. Hamuoni hata sisi ngozi zimenyoroka dada.
Zimeanza kunyoka. Baada ya kula mundalasini na mandalasini.
Dada. Dada, bahari inanichoma, songako kidogo.
Nini?
Yaani bahari inanichoma dada.
Bahari iko wapi hapa?
Bahari imekaribia, imeanza kutoa joto ya baharini. Yaani tuko karibu na kwenye baharini.
Oh.
Sasa hiyo joto.
Shogangu nawe.
Nawe, nawe. Utanikoma. Lau nije na Bera na Mwamu tatukoma hilo.
Sasa tawaambia chenye kimetuleta hapa Tanzania, bado hamjakijua, bado tawaelezea.
Hilo.
Lazima tuendelee na mambo zetu na lazima tuendelee na mambo zenyu, mamake tunawapenda. Endeleeni kukomendi pale na Kiswahili mufuti ama Kiswahili na sanifu.
Na Kiswahili mufitiri. Ya Kiswahili mufitiri.
Mufitiri.
Yeah.
Inaitwa Kiswahili mufuti.
Mufuti.
Yes, si mfutaji, mfuti.
Nawaambia tunawapenda madada zetu, yani tunawalikingi, eh?
Yes.
Huwa tunawalike like like na kubalombo tovu.
Tunawalombo tovu.
Yani hapa Tanzania naambia dada zetu kahewa nako ni katamu.
Wenyewe safi, wenyewe safi. Watanzania wenyewe unajihisi vizuri sana.
Na dadangu ngozi duni siku moja na ngozi imebadilika hivyo.
Hey, wacha tu nimeanza kuwa mrembo na napendeza. Hey, mnaona hatujawaangusha. Tuko mpaka na kanga, tumenunua kanga pale tunajistiri kanga.
Nawaambia.
Sasa hatuwezi vaa kama pale Kenya tunavaa vitu zimetubana.
Hadi vichwa zetu, hadi vichwa zetu tumefunika.
Unaona tumefunika, tunaheshimu mila na desturi zenyu wa Tanzania. Venye tumeona wanawake hapa mnajistiri, nasi tumejistiri. Tuko na kanga tumeshanunua, dera nazo tumenunua hapa. Niazo vinaitwaje?
Acha nikampigie baba yetu Watch Dog tujue kwani yako ama ana.
Zile vifungia.
Kwani atafika saa ngapi? Na alikuwa aingie leo.
Baada ya muda kidogo mtamuona hapa.
Acha tumpigie kwa simu ama nimuache. Na sasa na Ayubu Mwanasenga ako wapi?
Aja, aja na aja.
Wamesema tusubiri.
Waja.
Haya, wacha tumsubiri basi, kwani iko nini?
Okay, twashukuru na tunawapenda sana.
Na tunawalaiki sana venye tunawapenda, mwendelee pia nyinyi kutulaiki sana sana madada za Matanzania. Sisi hata tuambie tunawapenda sana, tumeona tu ni vyema ili tuweze kufika.
Yes. Kwaherini.
Msione kana kwamba tuko kimoja, tuko kimoja.
Tuko pamoja kama kupe na damu ya ng'ombe.
Yeah, tunawapenda sana na mkuwe na jioni njema. Munaelewa?
Asanteni.
Ni wale.
Tena tutafute sheheni ya kulala leo tusiumie.
Atwende tukapumzishe mwili.
Yes.
Karibuni sana.